Tumeitana hapa, hata huyo Kitaka mwenye wataka uchama, hata huyo Fatuma Barayani mwenye wataka women leader. Kwa nini tuogopana? Fatuma Barayani yeye ni youth leader, yusimamia Kenya nzima. Yeye ni mwanamke jasiri, angekuja hapa, mimi nataka women leader na yeye anataka women leader, tukutane hapa. Sote ni watu wa Ruto. Lakini twashangaa sisi tumepanga mkutano katika Tononoka Hall, tukawaita hapa. Tuje tuelewane, ikifika uchaguzi kila mtu ana watu wake. Tunataka UDA iwe moja. Na tunataka UDA iwe moja kwa sababu haitakuwa president akija Mombasa, sisi kila siku tuwapigana. Watu wetu chini hawapati matunda ya Ruto kwa sababu tuwaambiwa viongozi wetu hawapendani. Na ni warongo, wakifika State House wanakaa pamoja na wao na wanaelewana na Ruto vizuri sana, kwa sababu mimi State House naingia, kitu kinachoniuma zaidi, namuona Abdulswamad anavyokwenda kivyake, namuona Haroro yuaenda kivyake, lakini nini Mheshimiwa Raila akiingia, Aroro na Abdulswamad wakaa meza moja na wanazungumza na Raila na wanafanyiwa mambo yao pamoja. Hawa watu wa UDA wana shida gani ambao wanajifanya wao kuwa wako na viburi, wako na kichwa kigumu, hati hawawezi elewana kwa sababu kila mtu anataka posti yake? Wasitudanganye watu wa UDA, mko na ubinafsi, mna roho zenu za kuwa mnataka kupata nyinyi peke yenu, viongozi wa chini mashinani muwakanyage, hamuna haja na wananchi, mna matakwa yenu. Sasa meseji yangu mimi nawapa Mombasa County, Mheshimiwa Ruto akae kwa makini, atulie. UDA Mombasa itasimamiwa na Samir na Mildred Odinga. Sisi mkono wetu ni mdogo, kile kidogo tutafanya vitu vidogo, lakini iko siku Mungu atatupatia. UDA Mombasa itasimama imara bila kiongozi yoyote ambaye yuko ndani ya UDA. Wananchi ndio wanapiga kura, si mwanasiasa. Kwa hiyo watu wasidanganyane ukaambiwa ukiwa mrengo wa Pablo wewe utakuwa mtu wa Pablo, basi UDA ya Pablo. Ukiwa kwa Sarai, UDA ndio ina nguvu, iko kwa Sarai. Sijui UDA ni mwananchi na sisi ndio tupiga kura na sisi ndio delegate. Kwa hiyo Mheshimiwa Ruto, twasikia raha sana ukituletea wenzetu tufanye na wao kazi, na tuwafurahi sana kwa sababu tunataka wewe uwe president tena 2027. Hatuna shida na mtu. Kitu nitasema, kila mtoto akacheze kwa mlango wa babake. UDA ibakie UDA na ODM ibakie ODM. Tutatandikana hapa Mombasa County, atakayeleta governor ndiye wako. Atakaye kupa kiongozi, jua huyu ndo amekuletea kiongozi. Broad base kila siku mimi nasema itakuwa kwa Mheshimiwa Raila na Ruto huko national, lakini hapa Mombasa County na hizi 47 county kila mtu akacheze kwa mlango wa babake.
UDA ni moja, rais wetu ni William Samoei Ruto, party leader wetu ni William Samoei Ruto. Hizi tofauti zenu ndio zinaweza kuleta fujo ndani ya Mombasa County. Kwa hivyo tunawaomba, wewe kiongozi wa serikali ambaye uliweza kuchaguliwa, wewe kiongozi wa serikali wa UDA ambaye uliweza kuwa nominated, wewe kiongozi wa UDA ambaye uko ndani ya serikali ya UDA, fanya hima muweze kukaa, muwe na sauti moja, kwa sababu William Samoei Ruto anaweza kukanyaga tena ndani ya Mombasa mwezi wa 6. Hatutataka kuona ya kwamba serikali ni ya broad based, lakini watu wa UDA hawaonekani.
Tarehe 12 hii uchaguzi ifanyike free and fair. Hatutaki mtu ambaye anatembea kwa gari ya rais ama anakaa kwa tuseme kwa SG anatembezwa na kesho anaambia yeye ako na certificate kwa mfuko, na tuko na dukuduku na tumepata habari ya uhakika ya kwamba kuna list imekuwa submitted kwa headquarter, na sisi tunasema wananchi na Mungu ndo wanaamua.
Tufuate njia, tufuate nyayo ambaye rais ametuonyesha tayari. Mimi sina mengi, bali ninaomba grassroots election iwe itasimama na iwe ni itaweza kufanyika, iwe ni katika hali ya usawa na haki.